Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo tuliliwekea msingi mzuri ni utafiti. Hilo ndilo eneo ambalo litalivusha taifa letu kutoka kwenye maendeleo ya chini kwenda kwenye maendeleo ya juu. Niliamua serikali ichukue hatua za makusudi za kufufua shughuli za utafiti ambazo zilikuwa zinapita katika kipindi kigumu. Niliamua kuwa serikali ianze safari ya kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya utafiti. Tulianza na bilioni 10, sasa tumefikia bilioni 60 katika kipindi hiki. Lakini lengo letu ni kufikia 1% ya bajeti na baadaye hata 1% ya pato la taifa. Kwa kutumia kiasi hiki kidogo kilichopo, tayari wanasayansi wetu 344 wamepata ufadhili wa masomo ya shahada ya uzamili na wengine 173 wanasomea sasa uzamivu. Miradi 70 ya utafiti imefadhiliwa, kati ya hiyo 22 ni ya kilimo. Nimetembelea vituo vya utafiti vyote, unaona wanavyoona fahari kukwambia mbegu ya staha ni mimi, lakini ona mzee. Nikasema basi nimeona. Tukaanza na hii, tukaanzisha nishani maalum ya kuwatambua watafiti. Fedha hizi zinapewa kwenye Tume ya Sayansi. Pia fedha hizi ambazo tunaziweka kwenye Tume ya Sayansi imeanzishia vitu vinaitwa viatamizi, incubators, ambako vijana wanakwenda pale kubuni miradi mbalimbali ya teknolojia ambayo ina manufaa kwa vijana hao wamezalisha ajira na kunufaisha watu wengi. Ile kampuni ya Max Malipo ni tunda la vile viatamizi vya pale COSTECH. Leo ni kampuni kubwa nchini, liko Afrika Mashariki. Nikutana nao juzi, wanakwenda Ghana sasa. Lakini vijana pale kwenye incubators wamekuwa na solution yao, tumewasupport, wamefika hapo walipofikia sasa. Na nilitembelea juzi pale nikakutana wengine nao wengi wana solutions za kila namna. Vijana wetu ni wabunifu. Sasa tunatengenezea mazingira. Pesa hizi ndio zinafanya ile kazi. Katika hotuba yangu.